Jambo lingine ambalo Quraysh kadhalika walibadilisha katika ibada ya hija na umra ni kwamba kanu la yaqifuna bi'arafat tarafuan. Makuraishi waliamua kwamba wukufu yao, ibada ya hija inatekelezwa kama vile tunavyotekeleza leo sisi. Kuna wukufu bi Arafa kadhalika, kuna Muzdalifa, kuna Mina, zote zilikuwa ziko. Sasa wuquf bi Arafa ya Quraysh lam yakun bi Arafat, haikuwa Arafa. Wuquf yao ikawa ni Muzdalifa. Quraysh kila wakenda hija kila mwaka yaqifuna bi Muzdalifa. Limadha yaqifuna Quraysh bi Muzdalifa? Tarafuan, kwa sababu ya kuitakiri kwamba sisi ni bora kuliko watu wengine. Haya makabila mengine yote ya Waarabu haya hayawezi kutufikia katika daraja, sisi tuko juu wote katika jangwa moja la Arafa, haiwezekani. Kwa hivyo hawa Arafa yao ni Arafa na sisi Quraysh Arafa yetu ni Muzdalifa. Wakawa Quraysh wasimama Muzdalifa. Allah subhanahu wa ta'ala hilo akalibatilisha. Akasema jalla jalalu fi surat al-Baqara katika hizi aya tulizonazo, thumma afidhu min haythu afadha an-nas. Katika ifadha ya kuja katika Arafa, na nyinyi kadhalika muje muteremke katika jangwa la Arafa, min haythu afadha an-nas, kule ambapo watu watakwenda kumiminika, na nyinyi mmiminike kadhalika pale wanapomiminika watu. Watu wanamiminika wapi? Watu wamiminika katika jangwa la Arafa. Kwa hivyo nyinyi kadhalika ya Quraysh mumiminike katika jangwa la Arafa kama watu wengine, min haythu afadha an-nas. Hakuna tofauti kwamba hawa ni Quraysh na hawa ni ghairi Quraysh. Hayo mabadiliko yakavunjwa, huo uzushi ukaondolewa na Allah jalla jalalu, ya tofauti ya ngazi za watu na daraja za watu katika hija, ibada ya hija. Hakuna mambo ya jah, hakuna mambo ya daraja, hakuna mambo ya cheo kwamba hawa watakuwa hapa, hawa watakuwa hapa. Annas kulluhum amama Allah fi nasaqin wahidin wa fi mustawan wahid. Watu mbele ya Allah jalla katika ibada ya hija kama vile swala katika mustawa moja, kama vile tunavyoswali sote tunasoma katika safu moja. Siku nyingine unaweza kusimama mkono wako wa kulia umesimama na kiongozi fulani, umesimama na waziri, umesimama na rais, umesimama na fulani, umesimama na fulani katika wakubwa hapa nchini Kenya au kwingine kote duniani leo kutokea. Limadha? Lianna an-nas amama Allah azza wa jalla, wote katika mustawa moja. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakuna jah. Kwa hivyo Allah kabatilisha hilo, akamwambia Quraysh thumma afidhu min haythu afadha an-nas. Tena akawaambia wastaghfirullah, na mumstaghfiri Allah subhanahu wa ta'ala, mumuombe tauba kwa yale mlikuwa mkiyafanya nyuma katika wakati wa jahilia ya maovu. Mumuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale walikuwa wakiyafanya. Mengine ambayo lingine walibadilisha Quraysh, annahum kanu idha intahaw min ibadati al-hajj wal umrah waqafu bil bait watafakharu bil aba. Lingine ni kuwa walikuwa wakishamaliza ibada yao ya hija na umra ishakwisha, sasa wanasimama pale katika Masjid al-Haram, wanatengeza kikao na jukwaa, alafu anasimama mmoja baada ya mwingine, anasimama juu lile jukwaa, alafu wanaanza kujifakhri na baba zao Makuraish vile walivyofanya. Yuaja mmoja katika kabila la Bani Tamim au Bani Adi au Bani fulan, Bani fulan, Bani fulan, wanakuja pale juu lile jukwaa, kila mmoja yuwataja babake amfanyaje na babake amfanyaje. Asimama mmoja asema babangu alikuwa yatahamalu kadha, babangu alikuwa akiwalisha na akiwapa vinywaji alhujaj, babangu alikuwa akisimamia mambo fulani na mambo fulani, kitaja yani ma kan alayhi abauhum min alkhair, yale mambo ya khair ambayo baba zao walikuwa wakifanya. Kadhalik hadha amr mubtada, ile jambo la uzushi na jambo la batil, atafakhur bil aba, kujisifu na mababa na wazazi. Hakuna katika ibada ya hija watu kufanya mambo haya. Haya mambo yakaiongeza Quraysh. Watu kwa Masjid al-Haram na wao wamesimama wananadi mbele ya watu fakhr bil aba. Allah subhanahu wa ta'ala hilo akalibatilisha. Qala jalla jalaluhu madha? Fa idha qadaytum manasikakum Fadhkurullaha madha kadhikrikum abaakum. Mtakapomaliza qadhaitum manasikakum, mtakapomaliza manasiki kama vile mlivyokuwa mkifanya zamani, fadhkurullaha, wa kutajwa ni Allah jalla jalalu, na mumtaje Allah jalla jalalu kadhikrikum abaakum, kama mlivyokuwa mkiwataja nani? Baba zenu mkijisifu nao. Ulipokuwa ukisoma aya hii labda ulikuwa unastajabu, vipi hapa imetajwa kadhikrikum abaakum? Hii ndio sababu yake, kwamba walikuwa wanafanya hivyo Makuraishi katika ibada yao ya hija na umra. Allah azza wa jalla anabatilisha, anawarekebisha na kusafisha haya maovu. Awaambia sasa wakutajwa man? Allah jalla jalal. Fadhkurullaha kadhikrikum abaakum, kama mlivyokuwa mkiwataja baba zenu pale kwenye Masjid al-Haram mkijisifu nao, au ashadda dhikra, bali Allah subhanahu wa ta'ala anastahiki mumtaje kwa wingi zaidi. Allah azza wa jalla astahiki kutajwa kwa wingi zaidi kuliko hao baba zenu mlikuwa mkiwataja. Wazi ikhwan? Famin an-nas man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum, hiyo aya nambari 200 sura al-Baqara. Wa minhum man yaqul rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Lingine ambalo kadhalika limebadilishwa na Makuraish katika ibada ya hija na umra ni talbia. Katika ibada ya haji na umra kuna talbia. Ukishaingia tu katika ihram ya umra au ihram ya hija, unaanza kuingia katika talbia. Ibada ya kwanza baada ya ihram ni talbia. Usikae kimya. Ukishaleta ihram ya umra kule utakapokuweko katika miqat, iwe ni ya Lamlam au ni Dhul Hulaifa kutoka Madina, wasema labbaik Allahumma umra, waingia kwenye umra. Labbaik Allahumma hajjan, umeingia kwenye haji. Au labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajj, umra na haji pamoja kwa njia ya tamattu, yote ile itakayokuwa. Ukishamaliza hii nia, sasa umeingia katika ibada ya hija na umra. Baada ya hapo, jambo la kwanza unaanza nalo ni talbia. Anza pale pale talbia, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik. Yusannu wa yushra'u lirajuli raf'u sauti bitalbiya. Mwanamume anatakiwa kuinua sauti kwa talbia. Almar'a takhfid sautaha, ama arrajul yarfa' saut. Natoa ibada ya kutoa sauti, natoa sauti. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'ma laka wal mulk la sharika lak. Endelea. Quraish jahiliya hii talbia wakaibadilisha, ikawa talbia yao ni vipi? Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kama fi sahihi Muslim asema wakana talbiyatu Quraish fi al-jahiliya labbaika la sharika lak. Hapo wako sawa, labbaika la sharika lak. Sasa angasikiza huko mbele wanasemaje? Illa sharikan huwa lak. Labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Labbaika, tumekuitikia ewe Mola wetu. La sharika laka, huna mshirika pamoja nawe. Illa sharikan huwa laka, isipokuwa mshirika yule ambaye wewe umemchagua. Tamlikuhu, mshirika huyo wewe unammiliki, wa ma malaka, na kile alichokimiliki mshirika huyo. Mtume alayhi salatu wasalam kusikia maneno haya akasimama kufanya tawafu, akasimamisha kufanya tawafu na Quraysh ili asisikie maneno haya Quraysh wanayosema. Akawa yotegea wakati ambao hakuna Quraysh fi Masjid al-Haram, fi al-Kaaba, ndio yuenda kufanya tawafu waswali. Lama kana fi Makkah, maneno hayo walikuwa wanayasema kwa sauti. Mtume siku nyingine akija yatufu haula al-Kaaba awasikia Makuraish wasema maneno haya. Ghayaru at-talbiya, badalu at-talbiya, ndani yake wakati ya shirki kwenye talbiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabadilisha, akarekebisha, akasawazisha, akaondoa ushirikina katika talbiya. Faqala sallallahu alaihi wasallam labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'ma laka wal mulk la sharika lak.